Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii hivi punde, ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na Irene Uwoya. Irene Uwoya bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare na sisi video ambayo imeshika trending hivi punde tu, ambayo video hiyo ilikuwa inasema ya kwamba tutafute pesa. Ameonekana akisema kwamba tutafute pesa, Jumatatu sio siku ya kazini, sio siku ya kwenda kazini. Video hiyo imeshika trending kwenye mitandao ya kijamii ni ya mwigizaji Irene Uwoya ikiwashauri wadau kuwa watafute hela kwa ajili ya kuwa na maisha mazuri kila siku. Uwoya kwenye video hiyo bana amewakumbusha wadau kuwa watafute hela, Jumatatu sio siku ya kwenda kazini bana. Jumatatu sio siku ya kazi, ni siku ya kupumzika tu. Yaani unatoka weekend Jumapili, Jumatatu, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu sio siku ya kwenda kazini bana. Irene Uwoya bana ameonekana akizungumza kwenye video hiyo, na mimi nikaona nikusogezee video hii hapo bana ili uweze kuishuhudia mwenyewe ya Irene Uwoya bana akizungumzia masuala hayo bana, akiwa kwenye moja ya mjengo na kuzungumza mambo kadha wa kadha. Hebu tuende tukatazame video hii hapa afu kisha tunarejea.
Morning. Ukiamka zako asubuhi kama hivi bwana, afu unakutana na view kali kama hii, lazima akili ikae vizuri. So unaangalia view, unaona ni makelele tu ya magereji, vitu vya ajabu ajabu, yani lazima uchanganyikiwe. Tafuta hela, tafuta hela. Jumatatu sio siku ya kwenda kazini, nakwambia.
Baada ya kumsikiliza Irene Uwoya bana, wadau na wenyewe walikuja wakaanza kushusha komenti zao, na sisi tutapita na moja baada ya nyingine bana. Kama huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Bongo Trending habari alisema kwamba huyu ni Fredi Vunjabei wa kike. Huyu ni Fredi Vunjabei wa kike. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu naye anakatabia kama ka Fredi Vunjabei. Huyu naye anakatabia kama ka Fredi Vunjabei. Kisa yeye ana pesa, basi anataka atupotoshe sisi. Eti Jumatatu sio siku ya kazi. Chefu, Jumatatu eti sio siku ya kazi. Ah, jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba nikikumbuka alishawahi kuolewa na Dogo Janja, sina shaka na alichokiandika. Akikumbuka kuwa huyu alishawahi kuolewa na Dogo Janja, hana shaka na alichokiandika. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba tunakoelekea kuna siku tutakuja kuambiwa wali sio chakula. Tunakoelekea bana, tutakuja kuambiwa wali sio chakula bana, eh? Wali sio chakula. Kweli bana, bongo. Watu wamechukizwa, naona watu wamechukizwa na kitendo hicho hapo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba unajikuta nani nyau wewe? Unajikuta nani nyau wewe? Unataka wote wawe wadangaji? Unajikuta nani nyau wewe? Unataka wote wawe wadangaji? Irene Uwoya, tafadhali. Irene Uwoya, tafadhali. Taifa linahitaji watu wafanye kazi, wewe unahamasisha ujinga. Tafadhali, taifa linahitaji watu wachapa kazi, wewe unahamasisha ujinga. Unajikuta ni nani wewe? Wewe ni nani? Kama taifa lenyewe, Mama Samia, kazi iendelee, rais aliyopita, hapa kazi tu. Hapa kazi tu. Wewe ni nani unahamasisha ujinga kama huu hapo? Unaona bana? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba mpaka amezipata hiyo nyapo yake ishaoza. Lakini huyu hapa alisema kwamba kwa hiyo tukipata hela Jumatatu tusiende kazini. Kwa hiyo tukipata hela Jumatatu tusiende kazini. Wanawake mkipata kweli kuna shida. Huyu alisema bana, kwa hiyo tukipata pesa Jumatatu tusiende kazini. Da! Wanawake mkipata kweli kazi ipo. Lakini huyu hapa alikuja akasema endelea kuuza uchi wako. Akaweka emoji za kulia. Endelea kuuza uchi wako bana.
Endelea kuuza uchi yako. Lakini huyu hapa alikuja anaonaga huyu dada anajisikia sana eti. Naonaga huyu dada anajisikia sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba alafu ukiumwa nisikie mtu anasema nimchangie. Ile ya wasanii bana, akiumwa tuwachangie. Huyu amesema aje aone mtu bana, anasema bana tumchangie dada huyu bana anaumwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani yeye anafanya kazi gani mpaka aende kazini? Kwani yeye anafanya kazi gani mpaka aende kazini? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hii ni sawa kabisa, Monday sio siku ya kazi. Huyu hapa aliungana waliunganisha mawazo, ni kama vile umechelewa. Akasema hii yupo sawa, JUMATATU sio siku ya kazi kabisa. Lakini huyu hapa alikuja akasema sawa, kwani yeye Odinga kamjaza hela, si tufanye kazi hadi sikukuu tutapumzika makaburini. Kwani yeye Odinga kamjaza mahela, sisi tufanye kazi hadi sikukuu tutapumzika kaburini. Huyu hapa alisema tutapumzika kaburini bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mimi nikiamka na view ninayo itazama natazama banda la mbuzi. Mimi nikiamka na view kama alivyozungumza yeye, ana view anaitazama banda la mbuzi. Hapa Makonde juu wanapiga kelele, kimya kinyama, kushoto kijiwe cha boda boda, kulia banda la kubetisha, mixa makorokoro yale ya Mchina, yani tabu kwa kweli. Huyo alisema bana yeye, unaona kama Irene Uwoya alivyosema bana, akiview mara gereji mara nini, yeye alipokuwa hiyo sehemu, yani ni sehemu ambayo imetulia, ukiview hivi unaona ni ukimya tu. Lakini huyu hapa akaja akasema akiview hivi anaona banda la mbuzi, akiview hivi anaona betting, kama mnavyojua sehemu ya betting, akiona hivi kwa Mchina mara huyu kaliwa, huyu kafanya nini, unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasemaje, washauri wengine waende wakale mavi ya Waarabu Dubai kama unavyofanya. Washauri wengine waende wakale mavi ya Waarabu bana. Video iliyokuwa imetrend mtandaoni sana. Waarabu wanakuna nini kinyesi mdomoni afu wanakupa pesa nyingi sana. Kwa wanaambia naye awashauri wengine. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mwenyewe view ya magereji njoo hapa tuna kikao chetu. Wenye view ya magereji njoo hapa bana tuna kikao chetu bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwa hiyo huyu anayekupa hela yeye haendi kazini JUMATATU. Kwa hiyo huyu anayekupa pesa haendi kazini JUMATATU. Lakini please zitunzwe kumbukumbu leo. Mimi Minimas kapewa maneno yake pia. Zitunzwe kumbukumbu hizi leo. Kama Minimas miaka 3 iliyopita alizungumza, lakini leo kapewa mambo yake. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hivi unajua wenye hela au unaona hayo maisha yanayoishi ndo hela? Hivi unajua wenye hela au unaona hayo maisha yanayoishi ndo hela? Kweli maskini ndo mwenye kujionyesha kwa kuwa kwake ni vitu adimu, wakati hayo ndo maisha ya kawaida. Kweli maskini ndo mwenye kujionyesha kwa kuwa kwake hivyo ni vitu adimu. Lakini huyu hapa alikuja akasema da, sisi wachimba mitaro katutukana. Da, sisi wachimba mitaro katutukana. Hebu tusikitike kidogo kwa sababu huyu ameweka emoji za kulia, sisi wachimba mitaro katutukana. Da. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba da, kanisemea live makelele ya garage. Huyu alisema kanisemea live makelele ya garage. Da, kweli mwanangu, kanisemea live makelele ya garage. Lakini huyu hapa wa mwisho alisema ya kwamba alafu mtu kama huyu akianza kuwa mnatangaza michango. Mtu kama huyu akiugua mnaanza kutangaza michango kweli, ambaye amesema JUMATATU sio siku ya kazi. Acha tutunze.
Usibishane na teknolojia bana, tutatunza kumbukumbu hizi kama wadau wanavyozungumza bana, zitunzwe kama Minimasi 2019 ile 2020 alizungumza pale na miradi yayo kuwa hawezi kuolewa na mwanamume kutoka Bongo, lakini sasa hivi da mapenzi ndo hayo bana. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi safi kabisa, Safi Online, weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Kama kweli Jumatatu sio siku ya kazi, unaungana na IRENEUWOYA au unaungana na wadau waliozungumza? Weka komenti yako hapo chini.